Mpendwa mtazamaji wetu, leo napenda tukakumbushane kidogo kuhusu maduka ya dawa muhimu au DLDMs kwa kifupi, ambayo pia inafahamika kwa jina la Accredited Drug Dispensing Outlets au ADDO kwa kifupi. Na jambo hili tutakalokwenda kuzungumza ni jambo la kikanuni ambalo limekuwa likiwasumbua wengi, naweza kusema, kwa kutokuzifahamu tu kanuni hizi, hasa kipengele ambacho nitakwenda kukielezea kwa siku ya leo. Kwa hiyo fuatana nami mpaka mwisho ili uweze kufahamu usahihi wa kipengele hicho ambacho nitakwenda kukielezea, ambacho kinatoka katika kanuni zinazosimamia uanzishwaji na uendeshwaji wa maduka haya ya dawa muhimu ambayo yanapaswa kuwa vijijini. Na kanuni hizi zinatungwa au zimetungwa au zilitungwa na Baraza la Famasi. Ni kanuni ambazo zilichapishwa katika gazeti la serikali namba 185 mwaka 2019, GN 185 of the year 2019. Sasa kipengele ambacho nitakwenda kuzungumza kwa siku ya leo ni kipengele kinachohusu sifa za jengo, na katika sifa za jengo kuna mambo kadhaa, lakini ambayo nitakwenda kugusia kwa leo ni ukubwa wa jengo lile. Kwa tunazungumza kuhusu ukubwa ambacho ni kipengele katika eneo la sifa za jengo. Sifa za jengo. Kwa ukubwa wa hili jengo, ili tuweze kuupata, lazima tujue jengo linapaswa kuwa namna gani. Hilo jengo kwa ajili ya kutolea huduma za duka la dawa muhimu linapaswa kuwa na angalau vyumba viwili, ambavyo vyumba hivyo ni dispensing room na chumba kingine ni store, tutasema ni storage room. Sasa ili tupate ukubwa wa jengo zima, inabidi tujue hiki chumba kwa ajili ya dispensing au kwa ajili ya kutolea dawa kinapaswa kuwa na ukubwa gani na store inapaswa kuwa na ukubwa gani. Hii dispensing room inapaswa kuwa na ukubwa kwa mujibu wa kanuni, ukubwa usiopungua square mita 16. Hizi ni square meters, sio futi wala sio sentimita, ni square meters. Kwa hiyo kama fundi amekwambia ukubwa kwa futi, azibadilishe, aziconvert kwenda kwenye mita kwanza, halafu cheki na upana ule pia uwe kwenye mita, alafu unazidisha na unapata ukubwa wa jengo hilo. Storage room inapaswa kuwa na ukubwa ambao ni angalau nusu ya ukubwa wa dispensing room. Kwa hiyo nusu ya 16 ni 8. Kwa hiyo store inapaswa kuwa na ukubwa ambao sio chini ya 8 square meters, sio chini ya square meter 8. Kuna kipengele kingine ambacho ni urefu, I mean kimo, kwa sababu jengo tunajua jengo linakuwa hivi, jengo linakuwa na kimo, linakuwa na urefu, halafu linakuwa na upana. Naweza nikachora hivi, chora hivi. Kwa hiyo jengo letu linaweza likawa namna hii. Kwa hapa inakuwa ni upana ambao ni width kwa lugha ya Kiingereza, hapa ni urefu ambao ni length kwa lugha ya Kiingereza, hapa ni kimo ambao ni height kwa lugha ya Kiingereza. Sasa ili kupata huu ukubwa wa jengo tunachukua tu urefu mara upana, length times width, lakini zinatakiwa kuwa kwenye mita, sio sentimita wala sio futi. Kwa hiyo kama vipimo vyako viko kwenye sentimita au futi, badilisha kwenda kwenye mita alafu zidisha. Ukizidisha hapo unapata huu ukubwa. Sasa kuna kipengele kimoja ambacho kimebaki kwenye hilo jengo linatakiwa kuwaje, ambayo ni kimo chake, kwa maana ya kutoka chini kwenda juu, kutoka chini kwenye sakafu mpaka juu kwenye ceiling. Inatakiwa kuwa namna gani, ambayo ni height. Hii height inatakiwa isipungue mita 2.5, 2.5 meters. Kwa hiyo ukijumlisha sasa jengo lote kwa maana ya hii room kwa ajili ya dispensing na room kwa ajili ya store, maanake utachukua 16 jumlisha 8, unapata jengo zima linapaswa lisipungue square mita 24. Jengo zima ambalo litatumika kwa ajili ya kutoa huduma za duka la dawa muhimu linapaswa lisipungue square mita 24. Hii sio kwa mujibu wangu, hapana, ni kwa mujibu wa GN number 185 ya mwaka 2019, ambazo hizi ni kanuni zinazosimamia uanzishwaji na uendeshwaji wa maduka ya dawa muhimu hapa Tanzania. Mpaka hapo nafikiri tumeelewana vizuri, na ukiwa na swali, una dukuduku, una chochote, tuandikie sehemu hiyo ya comment na sisi tutafanyia kazi. Ukitaka pia, kama unashindwa kwenda kwenye tovuti ya Baraza la Famasi ambapo kuna hizi kanuni na ungependa nikutumie kwenye email yako, niandikie sehemu hiyo ya comment, andika tu email yako pale, mimi nitakutumia kanuni hizo uweze kujisomea. Utaona hichi ninachokisema hapa na vingine vingi zaidi kuhusu maduka ya dawa muhimu. Asante sana na kutakia kila la heri. Bye bye kwa sasa.